Asante.
Sasa hivi
Sijaziandika. Leo nimekuta.
mama katoka.
Nimefuata kodi yangu.
Mama kaelekea sokoni.
Nimefuata kodi yangu. Sijui mna miezi 3 mnanizungusha tu. Mmeo ananizungusha kila nikija sokoni mara wapi mara wapi. Nahitaji kodi.
Mama katoka.
Katoka yupo ndani, nimemsikia sauti yake humo.
Hamna, ni mtoto tu niko naye nimetulia.
Na mmeo hayupo kweli au?
Hayupo mume wangu.
Eh?
Hayupo.
Safi.
Vipi kitu gani?
Tena mambo ya kodi. Nataka uwe mama house hapa, za house hapa.
Wapi?
Wa hapa hapa, yani waachie nyumba kabisa, nikuachie yani. Wewe ndo unapokea kodi nini ya?
Hey, we baba we. Baba koma. Wewe hapo umefuata kodi, umefuata mwili wangu.
Ah, sio hivyo.
Sio hivyo nini? Wewe baba tena koma, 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 koma.
Hebu usiguze kitu. Hebu nenda ndani ongea naye.
Ume ulikuwepo afu naambiwa haupo nini eh? Mnanificha ficha.
Mimi nimepusha ndio maana sijatoka ndani.
Okay, sawa, sio mengi. Kodi yangu mimi nimefuata kodi.
Sasa sikiliza, sikiliza, sikupangi na sina story.
Sitaki story nyingi.
Ikifika saa 12 kodi yako itakuwa nishakulipa, na kama sijakulipa utakuta kufuli hapo. Lakini sasa unakuelekea wewe mambo yatakuwa mambo tofauti. Yaani mama,
Sawa, mimi nimekula make mwezi wa tatu.
mwezi wa tatu ni mwezi shehe wangu, yani hizi nyumba mwanangu.
Mnakaa bure tu.
Kobe mbona na nyumba kama hii afu alingi kama yaani unamtongoza mpaka mke wangu? Ah, mwanangu umefika mbali wewe.
Basi sawa. Nitarudi.
Wewe hata kama ukabaki wewe baki, mimi nikakutafutia kodi yako.
Nitarudi. Narudi.
Wewe ndio baki.
Poa vipi basi?
Kama kawaida.
Fresh.
Akate vipi?
Hali fresh.
Ndugu wangu hapa nimekuona.
Eh, niambie yes.
Hapa
Acha nini sasa niambie shida nini?
hapa kipengele kodi.
Kodi? Kodi imekwaje kwaje?
Baba mwenye nyumba yangu kutoka sasa hivi mtaani kwangu haja kudai hela kodi.
Hivi gaza. Hivi hapo kijijini kote inajulikana kwamba wewe umeshinda mkikana ni umeshinda biko. Yaani kumbe mpiga milioni 10 kwenye kubeti. Sasa hapo unaniambia kwamba wewe hujalipa kodi. Gaza kweli inatia akilini hata kama wewe ndo baba mwenye nyumba hapo.
Bana usijizime data.
Sasa sikiliza iko hivi. Huyo baba mwenye nyumba ndo amekuja. Anashasikia taarifa zako kwamba wewe umeshashinda nini biko. Umeona umebeti umekula milioni 10. Ndio maana amekuja kuchukua hela yake. Usikia?
Lakini unachoongoza kelele kweli. Nimekwambia hivi. Baba mwenye nyumba kaja. Ila kilicho nyuma zaidi sio kuja kupata hela kodi. Nimemsikia kwa masikio yangu anamtongoza shemeji yako. Yeye anamtongoza shemeji yako, anataka hela yake ya kodi, hapo anaingiza masuala ya mahusiano.
Ila sasa unajua mwanzo mimi nilikwambia wewe shemeji huyo mzuri, simchukua afu kaangalia na kipato chako kidogo, afu unamchukua mwanamke mzuri.
Nilichokufuata mimi hapa sasa hivi. Maana nilikuwa nakuja kwako. Uniazime laki na nusu tu.
Lakini nusu.
Ile anonidai mimi naijua naikumbuka. Ila mwisho wa mwezi huu mimi nakulipa, nikamlipa yule jamaa kwa sababu ashaingia masuala ya mahusiano na mke wangu, hapo anamchukua kweli.
Ah, lakini nusu kusema kweli ndugu yangu. Yaani sasa hivi sina. Hata kama unayo sasa hivi, ni kama nayo ile laki na nusu. Mimi sikuogea, sababu nishakugea hela umeenda kubeti. Umekula mimi hujaniona kabisa. Yaani umenifuta, yaani unadai unakudai ila umenifuta kabisa. Umeona? Ndio iko hivyo. Yaani kama hapo ndo kama mimi sikusaidia, sijui ndo kwamba mimi hapa sijui ndo na mbaya, udugu uishe. Hivyo tunavyoona wewe. Ila mimi sasa hivi hata ningepo naye sikusaidii, sababu nishakusaidia umecheza huko juu kamari, umekula mimi hajaniona kabisa.
Kwa hiyo masuala ya laki na nusu unaita kuna masuala ya kwamba udugu umeisha unamaanisha.
Sina maana hivyo kwa unavyoona wewe kama ndo utachukulia hivyo ndo udugu umeisha poa.
Poa.
Kwa sasa mwanangu nataka mimi nikuelewe vipi mwanangu?
Wewe sasa sikiliza kuomba, sababu unajua siwezi kukwambia kitu chochote, sababu hela ni haki yako nidai. Sawa?
Ndio.
Nakuomba unipe siku hizi siku tatu.
Siku tatu.
Sawa. Kuna bosi mmoja hapa amenifuata jana nikachimbe choo. Unajua shughuli zangu za kuchimba choo?
Ndio.
Yeye ameniambia nikachimbe shimo la choo. Umeona? Ndio maana kwamba siku hizi mimi hela yako narejesha.
Wewe sikia mwanangu. Yaani kama kuvumilia nimekuvumilia, umeelewa? Yaani mpaka nafikia hatua leo hapo.
Sawa bro.
Huruma yangu yani imetosha. Umeelewa? Mimi siwezi kuendelea kukusikiliza kwa sababu mimi hela ya ofisi unataka mimi nielewe vipi sasa mwanangu?
Sawa najua. Sawa najua hiyo ofisi. Ila nakuomba siku tatu. Siku tatu nakurejesha. Tena sio unanijia wewe, nakuletea mimi mwenyewe. Asubuhi yani kwanza hujaamka.
Oa sikia mwanangu, oa sikia, sikia mwanangu, oa sikia. Mwanangu nataka pesa yangu, umeelewa? Kwa mwanangu mimi sikiliza ni masuala mwanangu. Mimi kama uvumilivu nimesha kuvumilia siku nyingi, umeelewa? Yaani hizo siku 3 unataka nikuge wewe naona kama unanijisherehekea, umeelewa?
Sasa brother, mimi tunapitana hapa.
Ushanifelisha mambo yangu.
Yesu nilikwambia kwamba nipe siku 3 naenda kuchimba, naenda na bosi amenifuata kwamba anaenda kufanyaje? Anaenda kunipa kazi ya kuchimba shimo.
Oa wewe. Oa sikia, mimi sitaki masiara, leta kwa kazi yangu.
Hapana brother, usifanye hivyo.
Wewe hamna wewe sikiliza, wewe sikiliza, wewe sikiliza.
Nakuomba tafadhali usifanye hivyo.
Kuna nini tena?
Sikiliza mwanangu.
Kuna nini?
Wewe nini utokele zako mwanangu, mbona ndio mambo ya watu?
Tafadhali brother unisaidie. Wewe brother, sikiliza brother. Huyu hapa ananidai sawa?
Mbona ndio mambo ya watu na?
Ni haki yangu wewe kunidai. Ila sasa huyu hapa nimwambia nipe siku hizi 3. Kuna bosi kanifuata, umeona? Kuna bosi kanifuata, anaenda kunipa kazi kuchimba shimo. Umeona?
Maelezo yametosha. Wewe tumekutana pale.
Ndio.
Nikamwambia wewe unataka kujibu kukusaidia udugu umeisha. Na mimi nilikuwa nitakupa hela yako ungenipa au bwana.
Na mimi siwezi kumsikiliza bwana wewe.
Hiyo wewe unasema udugu UMALA, si ndio? Yaani udugu umeisha. Wala fanya kazi yako, mimi sio ndugu yangu.
Eh.
Twende.
Brother, ushinda kunisaidia.
Oa kuna hapa mwanangu.
Kwenda zako. Eh eh. Wewe mambo vipi? Hiyo sasa kubali majeshi yangu haingiliwe na baba mwenye nyumba yangu. Haina noma, lakini sasa mimi nimefurahi alipopigwa. Na udugu ndio umeisha hapa, ndio maana udugu UMALA.